Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari za wasanii na matukio mbalimbali.
Ni siku nzuri ya Ijumaa ya tarehe 20 ya mwezi wa 8 mwaka 2019. Ni siku nyingine tena tunakuletea kwa zile update zote ambazo zimeweza kujiri katika mitandao ya kijamii huko Instagram, Facebook na Twitter. Moja kati ya habari ambayo inaendelea kutrend katika mitandao ya kijamii hasa hususan katika magazeti na majarida mbalimbali ambayo yanazungumzia habari mbalimbali za kijamii bila kusahau habari za kiuchumi. Moja kati ya issue ambayo inazidi kutrend ni kuhusiana na issue ya Dr. Mengi ama marehemu Dr. Mengi kuhusiana na issue nzima ya mirathi ama urithi. Leo hii Kailini ama mke wa marehemu Dr. Mengi amehusika tena kizimbani. Hali halisi ilikuwa vipi? Hali halisi ilikuwa hivi kwamba mjane wa aliyekuwa mfanyabiashara bilionea Dr. Reginald Abraham Mengi, Jacqueline Ntuyabaliwe aka Kailini ama anafahamika kama Kailini, hana namna zaidi ya kupambana jino kwa jino kortini ama mahakamani na watoto wengine wa Dr. Reginald Mengi ili kuweza kutetea urithi wa mali za marehemu ambaye aliweza kutangulia mbele za haki, ambaye pia alikuwa ni mumewe. Lakini gazeti la Ijumaa linatujuza baada ya kifo cha Dr. Reginald Mengi aliyekuwa mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP Limited, gumzo lilikuwa ni vipi mgao wa mali utafanyika ili warithi wote wapate haki zao, ikiwemo Kailini na wanaye wawili aliozaa na Dr. Reginald Mengi, Jaden pamoja na Ryan. Mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Ni kuhusiana na urithi utakuweje na wasiwasi unapozidi kuwa Kailini na wanaye wako kwenye wakati mgumu zaidi kupata haki zao za mirathi. Wosia uliodaiwa kuachwa na marehemu Mengi ulivuja mitandaoni na kuainisha mgao wa mali zake utakavyokuwa. Ni kuhusiana na wosia huo uliweza kuwataja warithi wa mali kuwa ni mjane wake Jacqueline pamoja na watoto wake Jaden pamoja na Ryan, kwa kuwaweka kando kabisa Regina na Abdiel Mengi ambao ni watoto wakubwa wa marehemu mkewe mkubwa Mercy Mengi. Aidha, sehemu ya wosia huo ambao awali ilionekana kuwa ni feki kabla ya kuthibitisha ukweli wake inasomeka kuwa marehemu hakuwapa haki baadhi ya warithi wake kiuhalali kwa umakusudi. Lakini baada ya wosia huo kutoka na kutangazwa rasmi kwenye gazeti la Daily News la Julai 30 mwaka 2019, kisha kuwasilishwa mahakamani na kuandikishwa kwa kesi ya mirathi namba 39 ya mwaka 2019, ndipo pingamizi ilipotolewa. Aliwasilisha pingamizi hilo kwa niaba ya watoto wa marehemu pamoja na familia ni mdogo wa marehemu Mengi, Benjamin Mengi, ambaye amedai mbele ya mahakama kuwa wosia huo ni batili kwa sababu wakati kaka yake Dr. Reginald Mengi akiuandika alikuwa amechanganyikiwa. Lakini Septemba 16 mwaka huu ilikuwa siku ya mjane huyo wa marehemu na watoto wakubwa sambamba na familia zao kukutana uso kwa uso mbele ya Jaji Josi Miambina kuanza harakati za kutafuta haki mahakamani. Lakini upande wa pingamizi unaojumuisha Regina pamoja na Abdiel unaongozwa na wakili Nika Elitenga, huku upande wa msimamizi wa mirathi unamjumuisha Kailini na familia yake ukiongozwa na wakili Elisa Msuya. Lakini mwandishi wetu ambaye alifika mahakamani siku kesi hiyo ikitajwa alizishuhudia pande zote mbili zikikutana kwa makundi na kuwa na mijadala ya hapa na pale. Lakini mara zote Kailini alionekana akiongozwa na wakili wake huku akizungumza mambo ambayo mwandishi wetu hakuweza kuyafahamu. Lakini pamoja na yote, msingi ulio wazi uliozifikisha mahakamani hapo pande hizo zote mbili pamoja na mirathi na hasa wosia wa marehemu anaodaiwa aliweza kuandika Agosti 17 mwaka 2017. Katika wosia huo marehemu Dr. Mengi amewataja wasimamizi wanne wa mirathi ambao ni Benson Benjamin Mengi, William Mushi ambaye ni msimamizi mkuu wa Bonite Bottles Limited na Sylvia Mushi ambaye ni mwanasheria wa kampuni ya IPP. Lakini mali ambazo ameweza kuziacha bilionea huyo na kuzirithisha kwa Kailini na mwanaye kwa mujibu wa wosia huo, pamoja na fedha, ardhi na magari, nyumba na hisa zake zote kwenye makampuni yake yote. Baadhi ya makampuni hayo ni IPP Limited, The Guardian, Tanzania Africa Limited, Diamond Africa Limited, Energy Tanzania Limited na mengine, huku nguo za marehemu, vito na saa za thamani mujibu wa wosia vilirithishwa kwa watoto wake wadogo, yani Jaden pamoja na Ryan. Kikwazo kilichowekwa kwenye wosia huo unaodaiwa kuandikwa na Dr. Reginald Mengi wakati akiwa si timamu kiakili, umewekwa zuio la mrithi yeyote halali kuupinga mahakamani, na endapo akifanya hivyo na kushinda wosia huo, ameainisha kiasi cha shilingi 1,000 kuwa sehemu ya malipo yake. Lakini mwanahabari wetu akiwa mahakamani siku hiyo alitaka kuzungumza na mawakili kuhusiana na kesi hiyo ili waweze kudadavua machache kuhusu shauri linaloshindaniwa, lakini waligoma kutoa ufafanuzi zaidi. Aliweza kuzungumza haya kwamba kwa kweli mimi sina la kuzungumza, Nafikiri kesi umeisikiliza mwenyewe. La msingi ni kwamba itaanza kusikilizwa rasmi mwezi ujao, basi tusubiri. Alisema hayo wakili upande wa pingamizi. Wakili wa upande wa Mirasi Msuya alisema yeye hana la kuzungumza katika maswali yote aliweza kuulizwa na waandishi wa habari. Ni story ambayo ilikuwa sosi Ijumaa. Ni moja kati ya issue ambazo zimeweza kutrend sana katika mitandao ya kijamii, ni kuhusiana na marehemu Dr. Reginald Mengi kuweza kutotoka duniani ama kufariki, kutangulia mbele za haki. Lakini leo hii imekuwa ni gumzo sana kuhusiana na issue nzima ya pesa ambazo aliweza kuziacha ama utajiri ambao aliweza kuuacha. Katika wosia imeainisha kwamba mali na baadhi ya vitu vya thamani, nguo zake, magari pamoja na hisa za makampuni yake mengi, takriban makampuni yote yatakuwa chini ya mke wake Jacqueline Mengi pamoja na familia yake. Namzungumzia Lian pamoja na mwenza wake ama pacha wake, ambao ndio wanaweza kuvimiliki vitu vyote hivyo ambavyo waliweza kuviacha kama urithi. Moja kati ya stori ambazo zimeweza kuenda sana ni kuhusiana na mali ambazo aliweza kuziacha Dr. Reginald Mengi, ambao mpaka leo hii ni gumzo sana na hitimisho halijaweza kupatikana. Je, kesi hii itaishia wapi? Endelea kuungana nasi moja kwa moja kwa kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kuendelea kupata taarifa mbalimbali. Tutaendelea kukupa update zote ambazo zitakuwa zinajiri kuhusiana na kesi hii na mengine mengi ambayo yatakuwa yanajiri kila siku kupitia Zaleo TV. Na hii ni Zaleo TV, endelea kutufuatilia moja kwa moja kupata updates na info zote, bila kusahau sport, entertainment na makala mbalimbali, bila kusahau simulizi. Sisi ndo wahabarishaji ambao tutakuletea info zote zenye uhakika na kutakia siku njema.